I say a big no, no, no. Written in bold letters. Toeni Senior Dave kwa hiyo hospitali haraka iwezekanavyo. Msijaribu kumwacha hapo. Msijaribu kuacha Senior Dave hapo. Mtoke na yeye. Hata kama mna pesa, tumieni pesa ya dhabihu. Maana hii dhabihu inafaa itolewe mtu mwenye ako hai. Tafuteni maisha ya Senior Dave kwanza. Hiyo dhabihu akipona tutatafuta tena. Uweze niambia kile kinywaji chenye Ndolo walipewa. Huyu jamaa alikionyesha Ndolo hiyo kinywaji mingi sana. Senior Dave hakukunywa sana. Hata wakati walienda kulala pale chini, mliona Senior Dave alikuwa anajaribu kuinuka lakini anashindwa. Kuinuka then anashindwa. Meaning Senior Dave ndiye angetangulia kupona mbele ya Ndolo. Senior Dave ndiye ilifaa atangulie kupona mbele ya Ndolo. So amepelekwa pale OC. Ati wamemtransfer kwa referral. Hata hiyo OC inakaa referral kweli. Ni referral gani hiyo? Referral gani hiyo? Hiyo ni OC gani ati referral? Then inakuwaje Ndolo amepata nafuu anatembea, Senior Dave na hata kuongea imekuwa shida. Kuongea tu peke yake imekuwa shida. How comes? Huyu daktari amefanyia nini Senior Dave? Amefanyia nini Senior Dave? Unajua hiyo hospitali imenishangaza. Mimi sijaiona hospitali inashughulikia mgonjwa na yule mwenye alimleta pale hayuko karibu. How? Kama hamko na kitu mbaya inaendelea pale. Eh? Mimi sijaiona hii. Ati wanasema Senior Dave alijiharia. Kama Senior Dave alijiharia, inamaanisha alikuwa na hara sumu inatoka kwa tumbo. Eh? Alikuwa na hara ile sumu inatoka. Whereby anafaa kuwa anatembea, anakula, anaongea. Kwa sababu hiyo sumu ndio ilikuwa akihara hiyo sumu ndio ilikuwa inatoka kabisa. Sasa mbona ako flat? Ikiwa alihara, mbona ako flat? Yaani mgonjwa ajiharie pale, wachukue manguo za Senior Dave waende wampanguzie, Waende wampanguzie, then waweke kwa karatasi. Waende wanunue nguo zingine, hata sijui daktari anajua, hata kama unavalisha mtu nguo, uvalishe mtu shati ya blue, long ya green. Hata inaendana kweli. Inaendana kweli. Na kama alijiharia, basi alijiharia ikiwa mnamfanyia kitu ile, kitu yenye si ya kawaida. Kuna kitu mmemfanya kwa mwili yake, si kitu ya kawaida. That's why vile mlikuwa mnafanya akajiharia. Kuna kitu mmefanya kwa mwili yake si ya kawaida. That is kama amehara. Juu inafaa kuwa amepata nafuu. And then daktari anakuwa mkali. Hataki ambiwe ukweli, hataki aulizwe maswali ya ukweli. Mtu ako na ruhusa ya kuuliza mgonjwa wake, hii inafaa ifanyike kwake, hii yakoje, hii ikoje, umujibu, mbona ukuwe mkali? Meaning kuna kitu inaendelea kwa huyu daktari. Kuna mtu mahali na huyu daktari wanafanya deal fulani. Hakuko bure. There is something fishy that they are trying to do to Senior Dave. Siku mbili ama siku moja, 25,000. Ndolo kule ilikuwa 30,000. Hey. Harvesting money, risking Senior Dave's life. Huyu daktari ni gaidi, anataka kumaliza Senior Dave. Msijaribu, Elvo, msijaribu kuacha senior pale. Nendeni na yeye. Endeni na Senior Dave, mtoeni hapo. Mtoeni hapo. Kesho mtarudi mtapata bili imefika 100K. Mtatoa wapi? Mtoeni hapo mapema sana. Mtoeni hapo. Senior amelala tu flat. Hainui mkono, hawezi zungusha shingo, hawezi angalia. Why? Meaning kuna kama ni dawa amedungwa dawa. Sijui amedungwa dawa gani. Na Elvo usijaribu kuogopa. Wewe ni vessel unatumika na Mungu. Omba. Omba, ita mtume akupe mwelekeo. Akwambie nini imefanyika. Akupe mwelekeo chenye utafanya, chenye utafanya. Usikuwa hapo kutetemeka.
Daktari asikutishie uoga na ukali wake. Wewe ndio ulipeleka pale senior. Kuwa mkali, ujue ni nini inaendelea kwa senior. Usilegee. Mtoe hapo senior, asilala hapo, asijaribu kulala hapo. Huyu daktari huyu ni gaidi tu. Hata hospitali yenye wanasema ni referral, hata ukiangalia si referral. Aya, cha kushangaza daktari tu mmoja ana operate na hospitali zote mbili. Ana operate zote mbili. How? How? Ati ndiye mkubwa. Kwani hospitali zote mbili ziko tu na mkubwa mmoja? Wacha kutubeba ufala. Madaktari kama ndio nafaa wanadungwa tu madawa za kuwaua polepole waende wakufie kwao. Maisha ya Senior Dave haiko poa, mtoeni hapo. Huyu atafanyia Senior Dave kitu mbaya, pia ana harvest pesa kwa Senior Dave. Mtoeni hapo. Hata hizo nguo zenye amepewa ziko kwa bili na si hata mpya, ni labda za mtu. Maana shati ni ya blue, longi ni ya green. Kwani kwa duka hata huyu mtu hawezi mwambia hii nguo haiingiani na hii. Eh? Ule muuzaji wa kununua sahii wenye wanauza manguo anajua vile sahii watu wanavaa. Hawezi mwambia shati ya blue itaingia, kumuuliza shati ya blue itaingiaje na longi ya green. Huyu daktari ameenda kuokota tu manguo ya bwana yake amekuja kuvalisha Senior Dave. Eh? Kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa unafanyia Senior Dave kilifanya hadi Senior Dave akahara. Wallahi Senior Dave, toeni Senior Dave hapo. Sijui mbona nafini Senior Dave amefanyiwa kitu. Mbona sijui mbona nafini Senior Dave amefanyiwa kitu. Maana roho ya mtu kudunda polepole ni hatari sana. Eh? Yaani ina hatari, danger. Toeni Senior Dave hapo. Hebu mpelekeni Nairobi kwa hospitali yenye huwa anatibiwa. Ile hospitali yenye huwa anaenda, mpelekeni pale. Na msionyeshane hata kwa kamera. Nyinyi pelekeni pale Senior Dave na mtulie. Mtakuwa mnaenda kumuona. Eh? Labda siku yenye mtaenda weka kamera ni siku ya kumtoa pale, mkimpeleka nyumbani. Too bad. Huyu daktari ha, nimekataa. Daktari hapana. Daktari kuna vile anatumika mahali. Kuna vile anatumika mahali mbaya sana. Kuna vile daktari anatumika mahali. Toeni Senior Dave kwa hiyo hospitali. Msijaribu kumwacha hapo. Mtoeni haraka sana. Hata daktari akiwa mkali, mwambie mgonjwa ni wetu. Sisi ndio tulimleta. Tuko na uwezo wa kumchukua. Eh. Ai? No. Eh.